Ndio, karibu bwana michezo mwenzetu. Hakika picha zilitembea kwelikweli na sisi tuliziona kwenye mitandao ya kijamii zikimwonyesha mwamba wa Lusaka katika uwanja wa Mwalimu Nyerere kwenye 1 na 2. Maswali yalikuwa mengi. Je, Chama amekosana na klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba na anaondoka katika klabu hiyo? Wengi wakasema hatorudi tena Tanzania. Mengi yakazungumzwa, lakini usilolijua sawa sawa na usiku wa giza. Karibu kwenye show za Kibabe, show za Data Sports. Sisi ndio wakali wa hizi kazi, tunakupa tetesi za maana kwelikweli na tunakupa kila taarifa yenye ubora zaidi. Bana, hatari kweli kweli. Uko vizuri?
Nipo poa kabisa.
Njema, afya iko vizuri?
Nashukuru Mungu.
Tunataka tuwape watu juu ya Chama ameonekana airport, taarifa ina ukweli kiasi gani?
Cletus. Yeah. Yes.
Maana zimeenea na kusambaa kila kona.
Mm.
Lakini kabla sijazungumza naye Yusuf Katalambula, wacha nikujuze vizuri kweli kweli. Tunapewa nguvu na Jaba Solutions International Trade. Hawa na mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja Dar es Salaam Tanzania. Wanapatikana Kariakoo. Fika ofisini kwao ili uweze kupata maelezo zaidi. Lakini kama itoshi, wasiliana nao kupitia nambari ya simu ambayo unapata kuiona hapo chini ili uweze kusafirisha mzigo wako kwa gharama nafuu, lakini unafika kwa wakati ndani ya siku 3, 4 mpaka siku 5 mzigo wako unakwisha kufikia. Unasubiri nini? Muda na wakati ndio huu. Kwa nini uhangaike na kwa nini uteseke? Fanya hivyo ili mambo yawe vizuri kweli kweli. Mimi naitwa Nicholas John. Karibu nikujuze kile ambacho tunakifahamu juu ya Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Picha zilienea na watu wakazungumza mengine kweli kweli.
Video pia zikasambaa.
Video zilienea kila kona.
Yeah, of course.
Chama anaondoka. Nilipigwa simu na mashabiki kama 6 wa Simba na wengine wale watu wakubwa kweli kweli.
Yeah.
Wananiambia sisi tunakuamini sana kwenye tetesi na kwenye issue za ndani kweli kweli. Chama na Simba kuna ugomvi gani?
Mm.
Chama na Simba ndoa yao ndio imeishia hapa? Chama na Simba kuna nini kinachoendelea? Hatuelewi, picha zinatuchanganya na ile video pia inatuvuruga kweli kweli.
Yeah.
Nikamwambia tulia, naingia maabara.
Mm.
Baada ya kutoka maabara utapata taarifa za undani.
Taarifa.
Mimi mwenyewe alinichanganya Yusufu.
Lazima ushtuke. Lazima ushtuke kwa wakati ule.
Ndio, lakini bwana ile video iliyokuwa inasambaa kumbe ilikuwa sio video ya wakati huu.
Mm. Mm. Of course, yes.
Umeelewa eh?
Yeah.
Ile video sio video ya wakati huu, ile ni video ya muda.
Ya wakati
Sasa hapa tunapata majibu kwamba kuna watu wana nia ovu na mbaya kama wanavyosema.
muda mrefu. Mbaya, ovyo. Yeah. Na ile video ilikuwa ni ya kipindi kile ambacho Clatous Chota Chama alikuwa na changamoto na familia yake kwao Zambia, ndo alikuwa anaondoka kwenda kule Zambia.
Ndio.
Lakini kwa muda huu ambao tunaongea, Clatous Chota Chama yupo nchini Tanzania.
Ndio.
Yeah, na tumejaribu kuongea na watu wake wa karibu. Taarifa ambazo tumezipata ni kwamba Clatous Chota Chama bado yupo Tanzania, lakini bado anasumbuliwa na majeraha ambayo aliyapata katika mchezo wa Mapinduzi dhidi ya JKU.
Okay. Very sure Katala.
Lakini pia katika mchezo ambao unafuata dhidi ya Namungo, Clatous Chota Chama hatokuwa sehemu ya kikosi cha Simba. Na taarifa kubwa zaidi ambayo tumeipata ni kwamba anaweza akakaa nje kwa siku kadhaa, huku wakiangalia jeraha lake, je, linahitaji uangalizi mkubwa zaidi, kwa sababu Aishi Salum Manula alipopata majeraha yake alikaa nchini Tanzania kwa mwezi mmoja, lakini baadaye akaona kwamba hii shida imekuwa kubwa, ili aweze kurecover kwa haraka zaidi ikabidi ampeleke South Africa. Aishi Salum Manula akapelekwa South Africa. Kwa hiyo Clatous Chota Chama bado yupo Tanzania na mkataba aliokuwa na uhitaji yeye ni wa miaka 2. Wakati huo Simba alikuwa anahitaji kumpa mkataba wa mwaka mmoja, lakini kwa vyanzo vyangu vya ndani ni kwamba wameshakubaliana.
Ndio.
Kwa hiyo muda na wakati wote Clatous Chota Chama anaweza akatoa mkataba wa miaka 2 na akaendelea kusalia katika klabu ya Simba Sports Club, lakini kwa sasa bado ana majeraha. Kwa hiyo huenda kesho, kesho kutwa wakasikia Chama yupo Tanzania, haihusiani na ile video. Ukisikia basi ujue kaenda kufanyiwa matibabu.
Ndio.
Lakini haya mengine ni story tu ambazo zinazungumzwa. Sisi Data Sports kabla hatujazungumza chochote huwa lazima tuingie maabara.
Lazima tunaingia maabara. Tumia neno maabara.
Maabara, yes, of course.
Lakini hiyo maabara kuna watu wanakujaga hapa na kashfa zao, maneno ya ovyo, siku 3 siku 4 wanaumbuka.
Sahihi.
Kwa Benchikha watu wakaja wakaumbuka.
Kaumbuka
Na nyuma ziko nyingi watu wanakuja.
nyingi
Tulizitoa ya Benchikha mwezi mmoja kabla.
ya benki
Umeelewa vizuri eh?
ya
Alafu ikaja siku 4 kabla tukawakumbusha.
kabla
Alafu ikaja ikatokea simu zikawa nyingi. Bwana Sisco bwana tusamee bwana.
Ikawa nyingi. Ya, tulisema Dube wakaja kusikia mwenyewe
Ikaja ya Dube. Ikaja ya Dube. Dube kwanza ile kutaka kuondoka Yanga ile nani Azam.
yeah.
Tukalizungumza hapa. Mmeanza kugombanisha timu.
Azam hawana hivyo, Azam wana hela.
Ana hela hawezi nini?
Umeelewa vizuri? Ikatokea.
Ya, mwenyewe akaja akavunja nani hiyo.
Tukamwambia wape.
Tukaleta hadi uchambuzi kwamba Dube na Simba. Oh, tunazuia timu nzima, sijui Dube peke yake. Kweli Dube akaja kuwazibu CCM Kirumba. Yeah.
Ile Simba na Dube ile tulichambua kabisa bwana, huyu anaenda kuwaua kesho.
Yeah. Oh, sahihi kabisa.
Unajua kuna vitu vingine sisi bwana, unajua usisubiri watu kumwagia maua.
Basi tu.
Umeelewa vizuri? Kwa sababu hao ambao tunasubiri watu tumwagie maua ndio wanatumwagia upupu.
Upupu ya.
Umeelewa vizuri? Hao watazamaji wanatumwagia upupu.
Upupu Ya.
Lakini sasa hivi wanaelewa. Ndio maana mmoja akizingua mwingine anamfuata chini anamwambia acha mambo yako.
Pata chini ambia yeye acha hizo. Ukumbuki kilichotokea jana juzi.
Bana, taarifa ya Chama ni upotoshaji mkubwa kweli kweli. Tunajiuliza maswali mengi. Je, ni nani anayatengeneza haya na ni kwa maslahi yapi, na nani ananufaishwa, ananufaika kwa hili? Hakika haina afya yoyote kwenye soka letu. Chama yupo nchini Tanzania na yupo Dar es Salaam hivi ambavyo tunazungumza. Chama ni majeruhi na anafanyiwa matibabu aweze kurejea na kuendelea kuitumikia klabu yake ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ziko taarifa ndio za Chama, hata sisi tulizungumza, za kutakiwa na baadhi ya timu zikiwemo za hapa hapa ndani, lakini Chama bado anahitajika katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hakusafiri, ana mpango wa kusafiri, bado yupo ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo wewe shabiki ambaye ulikutana na ile video Chama akiwa anaondoka, ama picha ulikutana nazo Chama akiwa anaondoka, ama maandiko yote ulikutana nayo, basi yapuuze, maana hao si watu ambayo wanaitakia mema klabu hii ya mpira wa miguu inayoishi Tanzania, klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Katala, ina afya gani kwenye soka letu?
Naam. Yaani kuna vitu ambavyo nafikiri nishawahi kuambia sisi kwamba ifike wakati hivi vilabu wawe serious ama wajaribu kuwa wakali katika kile ambacho kinafanyika, kwa sababu mara kadhaa tumeona watu wanazichafua sana brand za timu.
Ndio. Ndio. Okay.
Unakuta mtu anatengeneza tu situation, labda anamvesha jezi Chama, anamvesha jezi ya Yanga, afu akwambia ashamalizana. Yaani kuna mitafaruku fulani ambayo wanaileta ya bila sababu.
Watu wanaitengeneza bila sababu. Unajiuliza kwa maslahi ya nani?
Sasa nani ndo hapo sasa Simba Yanga wao wanakaa kimya tu, wanaamini kwamba vilabu vyetu ni vikubwa. Wapo watu wataamini, wapo watu hawataamini. Kwa hiyo ili kuweka sawa katika jambo kama hili, iwepo sheria, na hiyo sheria awepo mtu kabisa wa kuzingatia kwa kitu ambacho kipo.
Yeah.
Huyu anakuja anatembeza kwamba sijui fulani kafanya hivi, fulani kafanya hivi.
Ndio.
Nakumbuka hata Engineer Hersi alishawahi kusema, akaambia mtu nakula zako miogo huko nakuja. Alichukia kile kipindi, nadhani nakumbuka miaka kadhaa nyuma huko. Kwa hiyo sometime viongozi wanachukia, wanaumia kile ambacho kinafanywa na hawa ambao wanatengeneza. Ima anaweza akakaa ni mtu tu wa kama hii ya Simba, inaweza kawa ni mtu wa Simba katengeneza tu kwa manufaa yake mwenyewe, au anaweza akawa mtu wa upande wa pili katengeneza kwa ajili ya kugombanisha. Kwa hiyo ukubwa wa Simba, ukubwa wa Yanga, wanao uwezo wa kuwakamata hawa sosi wa kufanya vitu kama hivi na wakawadhibu. Mwisho wa siku brand hii isichezewe. Kwa nini vitu hivi hatuvioni katika timu zingine mbalimbali barani Afrika, ahali wapi, wote wameweka mikakati yao sahihi.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri katika vikao ambavyo wanakaaga hivi vya wanachama wa Simba na Yanga, iwe ajenda mojawapo ili kuwa na afya katika soka letu, lakini katika timu yao husika kuwe na mkakati maalum. Yoyote ule atakayeleta taarifa, video, sijui maandiko yoyote ya kuchonganisha wachezaji kwa wachezaji, wachezaji na benchi la ufundi, bosi na nani, yoyote ule achukuliwe, basi achukuliwe hatua. Sheria ipo na anaweza akapata adhabu yake. Mwisho wa siku watu wakaanza kuogopa, wakaona hala, kumbe nikifanya hivi na kwa hivi basi nakuwa nani. Mfano kama sisi watu wa media, sisi kama Data Sports, mtu yoyote akichukua kazi yetu bila ruksa yetu, ipo sheria ambayo unaweza tukamhukumu yeye, tukampiga bani.
Ndio. Ndio.
Na ndio maana unaona mali yetu ni mali yetu. Mtu akiichukua tunamwadhibu kama sisi tumeweza. Simba nao basi wafanya hivyo, mtu yoyote atakafanya hivi apate adhabu, uone kama watu watajaribu kufanya hivyo. Kwa hiyo nafikiri wao wenyewe tu viongozi wanachukulia kawaida, ndio maana kila siku mambo yanaenda kwa hivyo. Lakini klabu iwe kubwa iwe standard, lazima vitu kama hivyo vizuie mapema sana visiweze kuleta mtafaruku katika timu.
Ndio, mvua zinaendelea kunyesha ama zimekata hapo ulipo, na tope limekuwaje? Vipi vumbi pia bado lipo? Sawa, majibu yote yakipatikana, basi elewa kwamba taarifa njema ni Ola Product ni kampuni bora kwelikweli inayozalisha na kusambaza kampuni za maji. Hapa utapata sabuni nzuri kwa ajili ya kufulia nguo zako zitatakata vizuri, lakini pia kuosha mwili wako uonekane nadhifu, bila kusahau bwana, unaweza kudekia nyumbani kwako sehemu yoyote ile, iwe ofisini ama popote pale unapoweza kupadeki na pakapendeza na kung'aa vizuri kwelikweli. Hakikisha sabuni ya Ola unaipata kwa maana na harufu nzuri, lakini pia na kinga dhidi ya bakteria. Ilinde na ikinge familia yako na mdudu hatari kweli kweli, wadudu hatari kweli kweli wa bakteria, na hivyo familia yako itakuwa salama. Sabuni zetu zinaanzia shilingi 1000 ya Kitanzania, bei nafuu kweli kweli na kuendelea. Lakini kama utanunua mzigo mkubwa basi tutakusogezea mpaka sebuleni kwako. Fika External, ndipo ambapo kinapatikana kiwanda kizuri na kikubwa kweli kweli cha Ola, alafu utapata bidhaa bora. Mimi naitwa Nicholas John Yusuf Katalambula, ametoka kunguluma hapa juu ya Clatous Chota Chama. Tuache kupotosha umma maana bwana tunaharibu brandi za timu kubwa kweli kweli. Mpaka wakati mwingine, itosha kusema waila alika masalam.